Tunazungumzia ya kuwa kuna kubarikiwa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Haki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna mambo ambayo mahali pale yule mtu hataweza kupokea. Yule mtu amefanya Bwana kuwa kimbilio la maisha yake. Yule Bwana amemfanya Bwana kuwa ngome katika maisha yake. Kuna baraka ambazo anazipokea mahali pale. Ndiposa wewe umechagua siku ya leo ukaingia mahali hapa ukiwa na mawazo mema na ukiwa na nia ya kuwa kuna kitu Bwana anaenda kufanya katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo our main text itakuwa katika kitabu cha Zaburi 1 mpaka 6.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Amen. Maana kuna mashauri mengi. Wakati unapitia mambo mazito, wakati unahitaji kitu katika maisha yako, kuna mashauri ambayo utahitaji na kuna mahali utakimbilia ili upate kueleza shida yako ama kueleza mahitaji yako. Lakini Biblia inatuambia heri, katika kitabu cha Kizungu inasema blessed is he, yaani amebarikiwa mtu yule. So Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Inamaanisha ya kuwa kuna mashauri wengi, lakini Biblia inasema ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Biblia inasema pale, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakusimama yule mtu ambaye hajaenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Biblia inasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Amen.
Huyo ni mtu yule ambaye amebarikiwa. Huyo ni mtu ambaye ana heri. Biblia inasema katika hiyo kitabu mstari wa 2 inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Usiku.
Amen.
Amen.
Bible imetuambia ni heri mtu yule, maana kuna maushauri. Wakati unapitia mambo mazito, wakati unapitia hali ambazo usiwezi wewe mwenyewe, kuna maushauri. Lakini Biblia inatuambia heri mtu huyo ambaye haendi katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Maana unaweza kuona wakosaji na ukasimama katika njia zao, wala hukukaa katika baraza la wenye mizaha. Lakini huyo mtu ambaye amebarikiwa, huyo sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. Haleluya.
Amen.
Katika situation yoyote ambayo unaipitia, je, katika hali hii ninayopitia, neno la Mungu linasema nini kuhusu hii situation yangu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii hali ninayoipitia, hii tatizo ambalo ninalipitia, je, neno linaongeaje kuhusu hii tatizo ambalo ninalolipitia? Inaweza kuwa pengine ni kukosa kazi, inaweza kuwa pengine ni magonjwa, inaweza kuwa pengine ni hali hizo, ni mambo ya familia, ni mazito. Lakini je, Biblia inaongea nini katika hali hii? Biblia inatuambia kuwa sheria ya Bwana ndiyo itakayokupendeza, na hiyo sheria ya Bwana utaitafakari mchana na usiku. Je, katika hali hii ninapolala, Biblia inanena nini katika situation yangu? Haleluya. Na huyo mtu, kama sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, kuna mambo ambayo yatakuwa katika maisha yake.
Amen.
Biblia inasema katika mstari wa 3, huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alitanyauka, na kila alitendalo litaweza kufanikiwa.
Maji yake.
Haleluya.
Amen.
Unapopitia katika mahali kuna maji ama katika mto, utaona zile mimea ambazo ziko katika kando ya mto ziko evergreen. Ile mti haunyauki, hakuna kukauka katika ule mti.
Maana umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Hivyo hivyo yule mtu ambaye amefanya sheria ya Bwana kuwa kimbilio katika maisha yake, huyo mtu maisha yake yatakuwa kama huo mti, maisha yake yatakuwa kama evergreen wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na matunda yake yatakuweko kila wakati, wala jani lake hakuna siku litawahi nyauka, na kile atakalolitenda litaweza kufanikiwa. Haleluya! Kwa sababu yule mtu amemfanya Bwana kuwa kimbilio lake, amefanya Bwana kuwa shauri katika maisha yake, amefanya Bwana kuwa kimbilio katika maisha yake.
Amen.
Huyo mtu ambaye anatafakari neno la Bwana mchana na usiku, huyo mtu maisha yake yanakuwa evergreen katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama ni afya yake inakuwa iko sawa, amen. Kama ni familia yake inakuwa iko sawa.
Amen.
Kama ni nini, kila chochote anachokifanya kinakuwa sawa, maana amemfanya Bwana kuwa ngome katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe umefanya Bwana kuwa kimbilio katika maisha yako, umemfanya Bwana kuwa kila kitu katika maisha yako.
Amen.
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 Huyo mtu ndiye huyo ambaye jani lake halitaweza kunyauka. Chochote anachokifanya kitabarikiwa. Haleluya. Chochote anachokifanya kinainuliwa.
Amen.
Chochote popote anapopakanyaga panabarikiwa.
Amen.
Haleluya. Chochote anachokianzisha kinabarikiwa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu yule mtu amemfanya Bwana kuwa kimbilio, amemfanya kuwa shauri katika maisha yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kuna watu kama hawajakimbilia huyu Mungu, kuna mambo ambayo hao wenye haki wanapokea, lakini kuna wale ambao sio wenye haki, hao watakuwa kama makapi yapeperushwayo na upepo. Haleluya.
Amen.
Watakuwa kama makapi tu yanayopeperushwa na upepo. Haleluya. Wakati mwingine tunapokuwa tunatengenezanga mahindi kule kwetu, huwa ninaona zinafanya nini, sijui inaitwaje.
Winowing.
Haleluya.
Amen.
Tunaona mambo makapi yanapeperushwa na upepo. Imagine watu kama hao ambao sio haki, hao watu ambao si wenye haki wa Mungu watakuwa kama hayo makapi yapeperushwayo na upepo. Katika kitabu hicho mstari wa 5 inasema, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutamani sana kuwa katika kusanyiko la wenye haki. Jina la Bwana liinuliwe sana.
Amen.
Tutakuwa kwenye kusanyiko la wenye haki kama tutamfanya Bwana kuwa tumaini katika maisha yetu. Na kwa kuwa Bwana anaijua njia wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Haleluya.
Amen.
Njia ya wasio haki itafanya nini? Itapotea.
Itapotea.
Kwa sababu wale si wenye haki wa Mungu, kwa sababu wale sio watu ambao wamemtumaini Mungu, wamemtumaini mambo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Wamemtumaini mambo mengine, hawakumfanya Bwana kipaumbele katika maisha yao. Haleluya. Kwa hivyo unatamani maisha yako yawe kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Amen.
Unatamani maisha yako yawe nuru. Basi tafuta ushauri kutoka kwa Mungu, na ni kupitia neno lake. Unapojua neno lake vile linavyosema, litakuwa liwe katika maisha yako neno la Mungu kila wakati, basi nawe utakuwa kama huo mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 8.
Amen.
Yeremia 17 mstari wa 8. Sema amen.
Amen.
Yeremia 17 mstari wa 8 inasema nini? Wacha tuanze pale juu. Mstari wa 5. Biblia inasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya. Kwa hivyo huyo mtu, maana kuna wakati mwingine unaweza kutegemea mwanadamu, ukaona mwanadamu ndiye anaweza kukusaidia, lakini Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amen.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Haleluya!
Amen.
Bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Huyo ni mtu ambaye amelaaniwa, yule mtu ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Haleluya! Anapopata shida anavikimbilia mwanadamu, anasema kama si uwezo wa fulani singekuwa hapa. Haleluya! Kama si uwezo wa fulani, unamfanya kuwa kinga. Haleluya! Watu wengi wamefanya wanadamu kuwa kinga.
Amen.
Wanapopatikana na shida, ndio hao mbio mbio wanaendea mganga. Haleluya!
Amen.
Ndio hao hao mbio mbio wanaenda kwa mtu fulani wakaombewe. Kakitu kadogo tu, hata kuumwa na kichwa, ashakimbilia pale kwa mwanadamu. Yule mwanadamu akifa, kule kwetu kuna mganga alikuwa anaitwa Kajiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mganga alikuwa ni stadi, maana watu wengi walimwamini yule peke yake. Mtu anapopata shida ashakimbilia pale, lakini yule mtu alikuja akafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wakawa wamemfanya kuwa kimbilio, wakawa wamemfanya kuwa kinga. Haleluya!
Amen.
Huyu mtu ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake amelaaniwa,
Amen.
maana huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya!
Amen.
Amemwacha Bwana ambaye ndiye nguzo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye anajua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu ni kama majani tu, atapita, lakini huyu Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ako na uwezo wa kubadilisha hali zako. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomtumaini, unapomwamini ya kuwa ndiye kinga katika maisha yako, hataweza kubadilisha hali zako. Haleluya!
Amen.
Anaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Jina la Bwana liinuliwe. Huyu ni yule ambaye ameshikanishwa, anajua hapa siwezi kutoka. Huyu Mungu kama sio wewe, kama utaniokoa na hii shida, basi wache ikae hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukimtegemea mwanadamu, mwanadamu mambo yake yanapita, ni kama ua, ni jani tu.
Amen.
Anaweza asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasikiza kipindi, nafikiri ni jana jioni, mhubiri anasema mwanadamu ni mchanga tu. Haleluya. Mwanadamu ni mchanga tu. Na akawa anaambia wenzake, hebu mwambie jirani yako wewe ni mchanga. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mchanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu alitolewa wapi?
Amen.
Katika mchanga. Na mchangani anafanya nini? Anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapomtegemea huyo mwanadamu katika mambo yako, basi Biblia inasema amelaaniwa yule mtu anayemtegemea nani?
Amen.
Mwanadamu, ambaye anamfanya kuwa kinga yake, na huku moyoni amemwacha nani?
Mwanadamu.
Bwana. Wewe huoni hiyo ni mbaya? Unamwacha Bwana, unategemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimwacha Bwana utaenda wapi?
Amen.
Lakini pale chini Biblia inasema pia yule mtu ako namna hiyo atakuwa kama fukara nyikani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu atakuwa kama fukara nyikani, hata haona yanapotokea mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, hata mema yatakapokuja hataona, ataonaga tu ni mwanadamu ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yeye hatakuwa kama jangwa, yaani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Maana mahali kuna chumvi, hata ukapanda nini, hakuna kitu kinamea mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inasema katika mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya.
Amen.
Ambaye Bwana ni tumaini.
Yake amebarikiwa. Jina la Bwana liinuliwe. Na imagine pale chini narudi inatuambia mambo mazuri sana.
Amen.
Amen. Ukisoma pale chini katika mstari wa 8 inasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Amen.
Amen.
Kama vile tumesoma katika Zaburi 1, huyo huyo mtu ambaye amemfanya Bwana kuwa tegemeo katika maisha yake atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Haleluya! Unapoeneza ule mzizi katika mto, ule mti unakuwa evergreen. Yale maisha ya yule mtu yanakuwa yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni vizuri kumtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Utabarikiwa, utainuliwa. Haleluya!
Amen.
Utaona mambo yako tu yanaenda sawa. Jina la Bwana liinuliwe sana. Huyo ni mtu yule ambaye amemtegemea Bwana, yaani mizizi yake iko karibu na mto. Biblia inasema hautaona hofu wakati wa hali ujapo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana una hofu huwa ziko katika maisha, lakini hutakuwa na hofu hata wakati changamoto zinakuja, maana kunaye mtetezi ambaye yuko karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema bali jani lake litakuwa bichi tu. Haleluya!
Amen.
Yaani maisha yake yatakuwa mabichi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Haleluya! Hautahangaika mwaka wa uchache wa nini? Wa mvua. Maana wakati mwingine kuna uchache wa mvua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati mwingine mambo yanakuwa sio sawa, lakini kama umemtegemea Bwana, hata wakati wa shida zinapokuja, unajua uko na yeye, uko na kinga katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo hautatemeshwa, hautatetemeshwa wakati mambo imebadilika katika maisha yako, maana utajua yule Mungu ambaye ninatembea naye anaweza kunisaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Napoangalia Shadraka na Meshaki na Abednego walipotupwa katika tanuru ya moto, hawakuweza kuogopa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hawakuogopa, walimwambia Nebukadneza, yule Mungu ambaye tunamtumikia anaweza kutuokoa hata katika huu moto. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo hivyo yule Mungu ambaye umemfanya kinga katika maisha yako, huyu ataweza kukusaidia wakati hali zikiwa ngumu, wakati mambo yakiwa mazito, huyo Mungu atakushika mkono, atatembea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakuongoza katika njia zote, atakuwa pamoja nawe, yeye yuko upande wako, kwa hivyo hutatetemeshwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala hautauacha, yani wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati utazaa matunda tu, kila wakati utazaa matunda. Kama ni shuleni mambo yako sawa, kama ni kazini mambo yako sawa, kama ni afya yako mambo yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mtu yule ambaye amemfanya Bwana kuwa kinga katika maisha yake. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ni tumtumaini Mungu katika maisha yetu, ambaye anaweza kutuokoa, ambaye anaweza kutulinda, ambaye anaweza kutupigania wakati vita vinavyokuja. Unajua uko naye mtetezi wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huyo Mungu hajabadilika, yuko pamoja nasi. Haleluya. Yuko mahali hapa, mwambie jirani yako Mungu yuko hapa. Mwangalie vizuri, mwambie Mungu yuko hapa, yuko pamoja na mimi, anaishi na mimi, anatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Uko mahali pale, haleluya. Uko mahali pale na pengine unategemea wanadamu. Basi Biblia inasema amelaaniwa yule mtu ambaye anamtegemea nini? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutegemea mambo mengi, unaweza tegemea mwanadamu, unaweza tegemea mali ulizo nazo, unaweza tegemea mambo mengine, lakini amebarikiwa mtu yule ambaye amemtumaini Bwana, ambaye amemfanya Bwana kuwa kimbilio lake, ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini la maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Je, wataka maisha yako yakuwe mazuri? Basi mtumaini huyu Mungu peke yake. Jina la Bwana liinuliwe. Tafuta ushauri kwake, tafakari neno lake mchana na usiku, nawe utakuwa kama huo mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, utakaozaa matunda yake kwa majira yake, na chochote utakachokifanya kitaweza kubarikiwa. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen, amen, amen.